Tucheze mida gani? Nauliza swali. Tumeshacheza saa 11, tumeshacheza saa 11 na tumeshinda. Tumecheza saa 12 na nusu tumeshinda. Tumecheza saa 1 usiku tumeshinda. Tumeshacheza saa 2 usiku tumeshinda. Tumecheza saa 10 tumeshinda. Tumecheza saa 8 tumeshinda. Tucheze mida gani? Hilo swali wadau nawauliza, tucheze mida gani? Ili swali na waulizeni wadau, na naomba bodi ya ligi itufanyie exchanging katika ratiba yetu iendane na ratiba za kombe la dunia. Tuwaze kucheza kuanzia mida ya saa 4 usiku, mechi inayofuata tukacheze mida ya saa 8 usiku, na mechi inayofuata tucheze saa 11 alfajiri. Ni mida gani ambayo tucheze? Kwa hiyo bodi ya ligi nawaombeni kabisa, ni mwitusi nani hii ratiba hii hapa hii, mechi zitatu za kumalizia hizi hapa hizi tucheze mida hiyo iendane sambamba na kombe la dunia. Hii ndio Simba tulikuwa naitaka sisi. Kwa Simba hii tulikuwa tunataka sisi, kwa Simba hii hapa hiyo. Kwa sisi Waarabu tunasema laisa mushkil, laisa mushkil, laisa mushkil, hakuna matatizo, hakuna matatizo ya wakati. Laisa mushkil fil wakati, hakuna matatizo katika nyakati ambazo mtakazotupangia bodi ya ligi. Kuna wengine wakipangiwa mida lawama zingekuwa ni nyingi zaidi, lakini kila baada ya siku 3 tunacheza gemu, kila baada ya siku 3 tunacheza gemu. Hii ndio Simba ambayo tuko naitaka sisi hapa. Hii ndio Simba tuko naitaka sisi hapa. Simba ambaye haichagui mida, Simba ambao unavyoamsha usiku wa manane wanacheza, Simba ambao unaamsha asubuhi, yani asubuhi tu saa 1 asubuhi wanacheza. Ni Simba ambayo hata saa 4 na nusu ya asubuhi watu wanacheza. Ndio tunaitaka Simba namna hii hapa. Tumeenjoy kuangalia game la jana, na kama nilivyotegemea na niliwaambia, niliwaaminisha watu kwamba Mbeya City atakuja kivingine kabisa, kwa sababu wana kocha Salum Mayanga, ni kocha mkubwa kabisa, ni kocha ambaye kafundisha mpaka timu ya taifa Tanzania, ni kocha ambaye mwenye uzoefu, ni kocha ambaye anajua kusoma wachezaji aina gani wacheze na timu ambayo kashaifanyia analysis. Na tulitegemea kabisa Mbeya City atakuwa wagumu kwa sababu wako katika danger zone. Walikuwa wanacheza mpira wao, yani mpira wao kabisa wa ugumu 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 kabisa kabisa. Na mimi nasema ukweli kabisa, niwe muwazi kabisa. Kama Mbeya City wangeamua kucheza hivi kama walivyocheza jana, haya yote ya danger zone kungekuwa hakuna. Lakini wanachoangalia ni mechi moja tu basi. Mechi nyingine wanacheza kama kumbi kumbi vile, yani kama hawaelewi, hawajitambui, anakwenda kwenda tu ovyo ovyo. Lakini sisi tunaachia wenyewe. Lakini jana walikuja na mbinu mkakati kabisa kuhakikisha kwamba wanaizuia Simba Sports Club wasipate matokeo. Ukija kuangalia walicheza na watu wao, wamecheza na 4-2 4-2 1, yani wamecheza na watu wanne, wakaweka watu watatu katikati, wakaweka tena watu wawili mbele, wakamweka mtu mmoja. Ina maana 4 4 3 2 1. Kwa maana gani hapo? Ina maana wakiwa wanaenda kushambulia wanahitaji kuwa hawa watu wawili hawa watatu nani hawa watatu hawa wanaenda kuongezeka mbele na kuwa wanne katika goli la Simba, lakini wakishambuliwa wanakuwa watu saba nyuma ya mpira, na ndio maana ilikuwa discipline kabisa, waliziba mianya karibu yote kabisa ya wachezaji wa Simba kujaribu kupita pita kupenya penya kama tulivyokuwa tumezoea, na walicheza vizuri zaidi na walicheza vizuri, walicheza yani kwa nani kabisa, yani kwa utulivu, kwa akili, yani kwa mbinu kabisa mbadala. Na ndio maana walikuwa wanasubiri mashambulizi ya Simba yafike, ili mradi wachukue mashambulizi waanze kushambulia kwa counter attack. Na hapo waliweza kuwini sana kuziba mianya wachezaji wa Simba kwenda kupita pale. Tulikuwa tumeona kabisa ni mpaka kipindi cha kwanza kinakuisha, kipindi cha pili pale tulikuwa na pasi za Neo Gift Maema, pasi za kuongea zile pale zilikuwa haziende kwenye mashimo. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wanakaba mtu na wanakaba nafasi, na ni timu ngumu sana ukicheza, yani kucheza na timu ya namna hiyo, inatakiwa wachezaji wawe Wawe yani wachezaji wawe na maamuzi magumu, au mchezaji mwenyewe aamue yeye, yani aamue yeye kama yeye pale, ndio mnaweza mkapata matokeo. Lakini kama mkicheza kitimu sana, mnaweza mkasumbuka mkacheza mpira, lakini kila ukifika kwenye goli la adui wanaopoka mpira wanaanza kuwashambulia nyinyi pale, na ndio Mbeya City walikuwa wana nini, wanatunza nguvu kwa sababu ya kupambana na Simba. Hongereni Mbeya City. Hongera sana Salum Mayanga kwa sababu umeonyesha kama una kitu ambacho kama Mbeya City kama ungekuwa nao toka mara ya kwanza wala msingefika katika danger zone. Na maagizo ambayo mliyapata, tunajua mlipata maagizo na tunajua kabisa ndugu zetu vya Mkumbe, lazima tu kila mechi ambayo Simba inacheza lazima mechi iwe ngumu, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanaahidiwa hela. Wanaahidiwa hela, na hiyo yote inasababisha na sisi wachezaji wetu wanapevuka na komaa. Kwa sababu mchezaji anakuja kucheza katika klabu ya Simba anajua kabisa anaenda kucheza mpira wa uhalisia kabisa, sio mpira ambao kuachiana achiana space watu wakafunga magoli huku yani kwa urahisi kabisa. Tunaona kabisa Mbeya City alikuwa anafika mguuni kwa wachezaji wa Simba, na baadhi ya wachezaji wengine yani karibu wamegongana sana, kama Elia Mpanzu kagongwa sana. Kagongwa sana kwa sababu alikuwa anahakikisha kabisa kwamba kila Mpanzu anapokuwa na mpira watu wawili tayari wameshamvaa. Angalia, walikuwa wameua kabisa hata kiungo, wataka kuua kabisa hata kiungo cha nani Alassane Kante, kuto kumpa utulivu wa kuamua, yani wa kuamua pasi ziende wapi, kwa sababu alikuwa akikamata mpira tu Alassane Kante tayari kuna watu wa Mbeya City wameshaingia kama watu wawili wameziba njia. Akikamata Yusuf Kagoma wanahakikisha anapiga pasi back pass, sio pasi za kwenda mbele, kwa sababu anakuwa ameshaziba mbele pale. Ilikuwa ni ngumu, mechi ngumu. Kama nilivyotabiri, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa sababu hizi mechi hawa watu wanaocheza kama kombe la dunia vile. Kwa sababu mguu wa shingo mguu wa roho. Hatupati utulivu katika kufanya hata kwenye maamuzi, kwa sababu kila unapochukua mpira tayari wako. Angalia Neo Gift Maema akichukua mpira tu watu wawili wameshamvaa pale mna nini. Mwingine anachukua mpira anaondoka pale. Hao ndio Mbeya City. Jana jinsi walivyokuwa, kama ni kweli walikuwa na wagonga nyundo kweli, walikuwa wako imara kabisa katika zoni zote. Kwanza mafulbeki ya pembeni walikuwa wako imara. Ukija kuangalia center back na center back wao nani yule Mwasha yule nani Mwasha nani Mwasa yule pale yuko vizuri kabisa pale. Kuna mtu anaitwa Bua nani yule Bua yule yuko vizuri kabisa. Muangalie Eliud Ambokile, yani kapteni ambaye ana uzoefu. Wamecheza kwa kiwango kizuri kabisa, lakini je, unacheza kwa kiwango kizuri unakutana na timu gani? Ndio swali hilo ambalo itakiwa wajiulize. Wamecheza kama kwa maelekezo waliyopata na kocha Salum Mayanga. Nimekuambia kocha Salum Mayanga ni kocha wa mbinu. Aliisoma Simba, akaijua na akajua wanahitaji sana hii mechi. Kwa hiyo tuanze kuwapoteza kwanza na nini timing yao pale, wakaheshimu wakarudi wote nyuma, na walikuwa wagumu kweli kweli. Na hasa hata angalia alivyoingia nani Mateo Anthony na yule nani huyo nani Hamadi Majimengi. Wameisumbua sana Simba. Kuna kipindi yani ilikuwa anataka kwenye box la Simba pale walikuwa wanashambulia kama nyuki pale. Lakini kwa utulivu wa Lucien Dilok, utulivu wa Ismail Oliveira Tule, utulivu wa Shomari Kapombe na utulivu wa Anthony Mligo umesababisha ni Simba tumegeni pointi 3. Na mimi naona kabisa kwamba kwa jinsi performance ya Shomari Kapombe inavyoendelea pale, bado natamani tena ya klabu ya Simba ameongeza karibu hata mwaka mmoja. Kwa sababu bado akarudi kabisa kwenye utoto kabisa yule. Karudi kabisa kama kuwa kijana, kwa sababu anacheza na movement zote anazifanya zote ziko sahihi. Kwa kweli kocha huyu kaja kutengeneza viwango vya wachezaji hawa. Huyu kocha Steve Barker huyu kaja kutengeneza viwango vya wachezaji, na tuna kocha kweli kabisa, kwa sababu kocha anaendana mpaka na mida. Kocha anaendana mpaka na mida. Kama tusingecheza ile mechi na Pamba saa 10, tungecheza si saa 1, tungepata shida sana Mbeya. Kama tulivyopata shida mechi na Pamba kucheza saa 10, sasa tulikuwa tumezoea saa 1. Hii ilikuwa ni jambo muhimu zaidi, na wapongeza sana benchi la ufundi kurudisha muda kuwa nyuma, tukacheza saa 10 badala saa 1. Ingetupa shida sana kwenda kucheza saa 8. Kwa sababu jana tumeona jua kali, jua la utosi kali saa 8, jua kali ya utosi. Watu kila time walikuwa wanaenda kunywa maji pale. Lakini kama tungecheza sisi saa 1 huko mechi na Pamba, yani tungepata shida. Tungepata shida sana. Yani ilikuwa shida kweli kweli. Turudi sasa kwenye kuchambua katika upande wa Simba Sports Club. Jana tulivyocheza, tumecheza katika mfumo gani? Ukiangalia tumecheza katika mfumo wa 4-2-4-2-1-3. Wanne Wawili viungo wa kabaji, yani Alisante nani Maodo huyu, Kante huyu Kante Maodo huyu, alafu namkuta Yusuf Kagoma amekaa katika mstari wao pale shimo la mbele kabisa, amecheza kama namba 10 kivuli, alikuwa anacheza nane Neo Gift Maema, lakini alikuwa anacheza kama namba 8. Alafu fosi namba 8 akaingia kama kawaida yake nani Elia Mpanzu, huku kapelekwa Chama, huku kapelekwa Libasse Gueye. Kwa hiyo bado mfumo ulikuwa unatulipa, kwa sababu tumeona kabisa pasi maridadi kabisa, pasi ya kombe la dunia, pasi ambayo iliwahukumu Senegal ndio pasi ambayo imeenda kuwahukumu Mbeya City. Pasi iliyowahukumu Senegal, Kylian Mbappe anaenda kufunga goli la kwanza, na ndio pasi ambayo Clatous Chama Mwamba Lusaka anaipenyeza katika shimo la katikati. Elia Mpanzu Kibisawala Mbappe wa Kongo anaenda kuscore, anaenda kuweka goli maridadi kabisa, na kafunga goli la kidunia, kwa sababu ni goli ambalo ni watu wachache sana anafunga. Ni goli ambalo anafunga Messi, ni goli ambalo alikuwa anafunga El Nino Fernando Torres, ni goli ambalo alikuwa anafunga huyu, anafunga mtu mmoja anaitwa Shevchenko AC Milan, Shevchenko ya AC Milan, ya AC Milan wale ndio goli ambalo anafunga, kwa sababu kaenda kamdesh golikipa, golikipa anadondoka kama maembe pale, jamaa anapiga kwa mguu wa kushoto, anascore chuma. Alikuwa na nafasi ya kumpa Shomari Kapombe, lakini akaona kwa nini apate kazi wakati ikashamaliza pale, kascore kaika goli pale. Ni goli la dunia, pasi ya dunia, pasi ambayo ilienda kwa hukumu Senegal, na ndio pasi ambayo imeenda kwa hukumu Mbeya City jana. Ni kiwango cha mchezaji pale. Simba waliweza kudominate mpira, lakini Mbeya City walikuwa wameziba njia, na ndio maana kulikuwa hakuna nafasi nyingi sana za magoli. Basi ilikuwa inapiga pasi za kupenyeza. Hata ile pasi ile ambayo ya kombe la dunia imebembelezwa ile, kwa sababu imeanza kwa Maodo Kante, kampa nao Gift Maema, Gift Maema kapiga pasi ya kwenye shimo la katikati pale, mkuta Mwamba Lusaka, Mwamba Lusaka katani. Kama anapiga Shomari Kapombe afu kaiua hapa hapa katikati hapa. Alimuona kabisa Elia Mpanzu Kibisawala jinsi anavyoanza kutaka kuondoka katika kwenye mgongo wa mabeki pale. Kamwekea pale, tumeenda kuscore goli. Ni goli zuri kabisa na ni goli maridhawa kabisa, na goli ambalo lilikuwa linahitajika kwa udi na uvumba, kwa sababu bado mbio za ubingwa tuko nazo. Tumesema haiishi mpaka iishe. Bado mbio za ubingwa tuko nazo. Na ndio maana tunauliza tucheze mida gani jamani? Tucheze mida gani? Tucheze saa 10 ya usiku, tucheze saa 4 ya usiku, tucheze saa 8 ya usiku, tucheze saa 1, saa 1 asubuhi, tucheze mida gani? Au twende na ratiba ya kombe la dunia? Au twende na ratiba ya kombe la dunia? Nawapongeza sana wachezaji wa klabu ya Simba kwa kuipambania nembo ya klabu ya Simba. Hii ndio mnathibitisha kwamba nyinyi usajili ambao mmesajiliwa nyinyi hapa, usajili wa maana, na hata usajili ambao unakuja mwingine hapa ni usajili wa maana kubwa kabisa kwa klabu ya Simba. Tunataka mchezaji ambaye anaipigania nembo ya klabu ya Simba. Tunahitaji mchezaji ambaye anajua katika nembo ya klabu ya Simba kuna watu zaidi ya milioni 30 wanamwangalia, kuna watu zaidi ya milioni 30 wana appreciate uwezo wake, kuna watu milioni 30 wanahitaji jasho lake livuje, mshahara wake achukue kwa katika hali ya uhalali kabisa. Hongereni sana wachezaji wa Simba kwa kuipigania nembo ya klabu ya Simba. Mmetuheshimisha. Na toka kocha huyu alivyochukua huyu hapa timu, hatujafungwa hata mchezo mmoja toka Steve Barker akachukua timu hii. Na hii bado anadhihirisha kabisa, na ndio maana napenda viongozi wa klabu ya Simba. Hakikisheni kocha huyu hapa huyu anapewa kila kilicho sahihi, anapewa kila anachokihitaji, ili mradi usajili wa mwakani uwe wa nguvu kabisa. Tunataka kurudi kwa vishindo katika mashindano ya kimataifa. Tunataka kurudi kwa kishindo kikubwa kabisa. Kama National kashaondoka pale kwenye mashindano kwenye shirikisho, nani mtawala sasa? Na National akiondoka, ina maana mtawala wake anakuwa ni Simba Sports Club. Hasa kama watu tunamwacha Mamelodi Sundowns anatamba peke yake. Tunataka kurudi kwenye kazi zetu. Tunataka kurudi kwenye kazi za nje kwa kishindo kikubwa kabisa. Viongozi wa klabu ya Simba, hakikisheni kila kocha anamhitaji yule mchezaji, mumpeni mchezaji anamhitaji yeye.
Kwa sababu tuna kikosi imara ambacho hicho kikosi hicho tukienda kukitengeneza hicho itakuwa ni shida. Kuna bomu linatengenezwa likija kulipuka hapa, najua nchi itatetemeka yote, yani nchi yote itakuwa kimya. Mimi naambieni kabisa, kwa sababu kuna striker ambaye tuna mshambuliaji ambaye kashasajiliwa pale. Narudia kila siku, kama atakapotangazwa hapo, basi joto linaongezeka. Kwa hiyo watu mtaamini nilichokuwa nazungumzia kwamba kuna mechi zote ambazo tunacheza sisi klabu ya Simba ni mechi ngumu. Na tumemaliza mechi ngumu, tunaenda kucheza tena mechi ngumu zaidi. Yaani unamaliza mechi ngumu, unapewa tena mlima. Yaani sasa kama mlima, yani tumepewa mlima wa Kilimanjaro. Sasa kuna mlima huko huko wa Amazon huko Brazil kule, ambaye ndio mkubwa kabisa duniani. Tunaenda kucheza mechi ngumu sana. Mechi na Coastal Union, wana Mangushi. Tumewafunga kwa mbinde sana katika uwanja wao. Hawatakuja kama vile walivyokuja, watakuja tena kivingine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wana Simba, mkae mkao wa kula, mjue kabisa tunaenda kucheza mechi ambaye ni ngumu. Yaani stili kama chuma cha leli. Yaani ni stili kama chuma cha leli. Yaani yafaa akili yani kukikata chuma cha leli. Na ndio tunaenda kucheza mechi ngumu. Tumetoka kwenye mechi ngumu, tunaenda kucheza mechi ngumu zaidi. Na faida moja ambayo tulipata kucheza saa 8, kwa sababu Arusha tutacheza saa 10. Kwa hiyo ile fitness ya saa 8 ile pale, ile ndio sisi itatusababisha sisi tucheze katika kiwango bora zaidi mechi ya Arusha tarehe 20. Wana Simba tuungane. Wana Simba tuwe kitu kimoja. Wana Simba, ubingwa huu si wa kwetu mwaka huu hapa. Ubingwa huu wa kwetu bila kujali lolote linaloenda kutokea, lakini ubingwa huu ni wa kwetu. Hawa watu wanacheza mechi zetu na sisi tucheze mechi zao, alafu tuangalie wanatoka vipi hawa. Tunakwenda kucheza mechi ya nusu fainali ya FA. Ni mechi ngumu. Coastal Union si watu wa kunyeka. Coastal Union ni watu ambao wakiamua kujitoa wanajitoa. Coastal Union wakiamua kukimbia uwanja mzima wanakimbia uwanja mzima. Coastal Union wakiamua kuziba mashambulizi wanamaliza kazi mwanzo mwisho. Sio mtu anafanya lele mama. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi ngumu sana. Mechi ngumu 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 ngumu. Kama nilivyotangulia kusema mechi na Pamba ni ngumu, nikawaambieni mechi na Mbeya City ni ngumu. Zote mmeziona pale. Simba hachezi mechi rahisi hata siku moja. Simba hajawahi kucheza mechi rahisi hata siku moja. Ukiona Simba anacheza hata mechi ya daraja ya championship, timu kutoka championship, basi watu watawekewa mzigo, watapewa ahadi, mechi ni ngumu inakuwa. Lakini sisi hatushangae kwa sababu tunatengeneza wachezaji wetu. Na ndio maana timu yetu inakuwa bora zaidi hata katika mashindano ya kimataifa. Timu yetu inakuwa bora zaidi. Na wana Simba, tuone kitu kimoja. Ubingwa tunao mwaka huu ubingwa. Naona kila dalili za ubingwa, ubingwa tunao. Tupambane mpaka tone la mwisho. Tupambane tuhakikishe kabisa huyu hapa huyu hapa mkumbe hana timu huyu hapa huyu. Huyu hana timu huyu. Hela anazo hapa nani timu pinzani, si angejenga uwanja pale? Kuna shimo tu la matakataka pale, dampo la matakataka kule jamani. Dampo la kutoka Pugu limehamia kule nani, limehamia kule Jangwani kule. Unatoa watu wanagharamiwa ndege au Pamba Jiji wanagharamiwa ndege. Hawajawahi kupanda ndege toka timu imeanzishwa, lakini wamepewa ndege, wamekuja wakaidiwa milioni 100 kama wakitoa suluhu na wakishinda, na wakitoa suluhu watapata milioni 50. Lakini mwisho wa siku wamewatupa, wameenda kwa miguu. Mpaka sasa ninavyosikia Pamba Jiji hajafika Mwanza. Hizo si habari si za kweli au ndio nani, lakini kwa habari ninazojua mimi mpaka sasa Pamba Jiji Mwanza hajafika, wanatembea kwa miguu. Walikuja kwa ndege lakini wanarudi kwa miguu. Hii ndio Simba kina Anicent Oura. Hii ndio Simba kina Ribase Gueye. Hii ndio Simba ya Mwamba Lusaka, Clatous Chama Mwamba Lusaka. Hii ndio Simba ya kina Ismail Olivera Tule. Hii ndio Simba kina Neo Gift Maema. Hii ndio Simba ya Rushine Deloko. Hii Simba kibabage. Unatoka wapi? Simba Tanji Kasari nani Kasari. Unatoka wapi? Kila unavyokuja tutakufunga hivyo unavyokuja. Ukija kichwa ngumu tutakufunga kwa kichwa ngumu hivyo hivyo. Ukija na discipline tutakufunga kwa discipline. Ukija huna adabu tutakufunga kama huna adabu vile vile. Ukija na akili zako timamu tutakutoa akili madi tukufunge. Ukija mwenda azimu na sisi tutakuwa mwenda azimu zaidi, yani mara 8 zaidi yako wewe. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunataka sisi hapa, hii Simba. Na bado tu hapa kuna asilimia 30. Kocha akasema asilimia 30 tu hapa, lakini bado kuna asilimia 100. Kama angekuwa pata pre-season kocha huyu hapa, wote tungekuwa wapi sisi bwana?
Kwa hiyo nataka viongozi wa klabu ya Simba, mpeni ushirikiano kocha huyo Steve Barker. Anaomtaka mchezaji wa aina yote, mpeni yeye asajili. Yeye ndio ana jicho la kuona mchezaji, yeye ndio jicho la kuona mchezaji. Anaweza kaambia namtaka yule pale yule, nileteeni, au mbadala huyu nileteni huyu hapa. Tumeona hapa vitu vingi sana vinafanyika hapa, tumeona ana uwezo kabisa huyo kocha, yaani yuko makini, ni kocha ambaye yani ana uwezo wa kufanya jambo la aina yote kwa wakati wote anaotaka yeye hapa. Tumpe ushirikiano huyo kocha huyu hapa, tutaenda kula matunda huko juu ya mlima. Wana Simba, swali bado naendelea kuuliza, tucheze mida gani? Naomba comment nyingi sana ziwepo hapo hapo chini hapo. Tucheze mida gani? A, tucheze saa 4 usiku kama kombe la dunia. B, tucheze saa 8 usiku kama ratiba za kombe la dunia. C, tucheze saa 11 alfajiri kama kombe la dunia. Saizi nimetoka kuangalia mechi saizi hapa. Je, tucheze mechi za namna kama kombe la dunia? Bodi ya ligi tunaombeni mtubadilisheni ratiba ili mradi iendane kama kombe la dunia.